Tisa. Zaburi ya 69 na ule mstari wa 9. Msomaji wangu nimekusikia uko hewani, karibu.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu.
Ndio. Ndio. Mstari wa 14.
Mstari wa 14 nitasoma. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe.
Na tumesoma habari za Eliya. Taifa la Israeli ni kama hakuna wakati walikuwa salama sana bila maadui. Kila wakati walikuwa na watu ambao walikuwa wanawachoma choma kama vichomi, kama ambavyo hata leo maisha ya wengi wetu na katika dunia hii hasa, kama hakuna wakati tuko salama. Paulo anasema tumekuwa kama kondoo wa kuuawa usiku na mchana, tumekuwa kama watu wa kuchinjwa, kwani kama hakuna salama. Maadui wameinuka na walijua nguvu ya Israeli ilikuwa kwenye madhabahu. Mungu akikutafuta mahali pekee anaweza kutafutia na kukuonea ni kwenye madhabahu. Na kwenye madhabahu yoyote kunaye malaika wa hiyo madhabahu ambaye ni baba yako wa kiroho. Sasa maadui wakajua namna tunaweza kuwashinda watu kila wakati ni kuja kuvunja nini? Madhabahu. Lakini wakajua tukivunja madhabahu pasipo kushughulika na kuhani wa madhabahu, kesho madhabahu itajengwa tena. Kwa hiyo wakashughulikia makuhani wa madhabahu, naye anatafutwa auawe. Mpaka Eliya anasema sasa nimeona wivu kwa ajili ya Mungu wa majeshi. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu imebomolewa, kwa sababu manabii watumishi wa Mungu wameuawa. Sasa wivu ni nini? Wivu ni hali ya nafsi au moyo kujisikia vibaya kwa sababu ya kuona mtu mwingine aliyefanikiwa kuliko wewe, amekuwa na hatua kuliko wewe, ana kitu ambacho wewe hauna. Hivyo ndivyo inasababisha hali fulani ya moyo kuanza kuhangaika juu ya kitu fulani. Ni moto unawaka ndani ya moyo. Soma Mwanzo 31 mstari wa kwanza. Raheli alipoolewa akakosa mtoto, akaanza kuona wivu kwa sababu ya mwenzake ambaye ana mtoto. Kwa nini ana mtoto? Na unajua wivu ina madaraja, ina viwango. Hakuna mtu anaweza kuwa mchawi kama kiwango cha wivu haijafika mahali. Akaona wivu kwa sababu mwenzake ana mtoto naye hana mtoto. Kuna aina za wivu. Kwanza kuna wivu mzuri. Wivu mzuri nikiona labda mwenzangu kajenga jengo zuri kama hili, na niseme Mungu atukuzwe, lakini mimi nitafanyaje na mimi nipate ni jengo zuri, sio? Unabariki, unatafuta jitihada, unaweka bidii, unafanya na